Monkey.
E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje pande zako? Leo hii nimekuletea story kuhusiana na huyu mrembo. Bila shaka utakuwa unamfahamu. Kama sio kumfahamu, basi utakuwa ushaikutana na video zake au picha zake, kwa sababu amekuwa akitrendi sana katika kipindi cha hivi karibuni mitandaoni. Jina lake anaitwa Alisha Lehman, raia wa Uswizi. Alisha ni miongoni mwa warembo wenye kipaji kikubwa sana cha mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia anajishughulisha na shughuli za umodo, yani anatumika sana katika maonyesho ya mavazi kama maonyesho ya nguo za ndani kama bikini, lakini pia na nguo za mtoko ambazo zinatengenezwa na brandi kubwa za kimataifa ulimwenguni kote. Lakini nje ya hayo, Alisha anatengeneza kiasi kikubwa sana kutokana na posti anazoziposti katika mitandao ya kijamii. Alisha anatengeneza zaidi ya euro 42,000 kwa kila posti anayoiposti katika mtandao wake wa Instagram. Lakini pia anapata dili nyingi za kufanya matangazo pamoja na brandi kubwa zinazotengeneza bidhaa mbalimbali, mfano brandi za vinywaji, brandi za viatu pamoja na vitu kama hivyo. Ikumbuke kwamba kwa sasa Alisha ndiye mwanamke mcheza mpira mwenye mvuto zaidi ulimwenguni, na yeye anaongoza kwa kufuatiliwa na watazamaji wengi sana katika mtandao wa Instagram akiwa na zaidi ya followers milioni 16 kwenye ukurasa wake wa Instagram pekee. Sasa unaambiwa licha ya mvuto aliokuwa nao pamoja na pesa nyingi ambazo anamiliki, Alisha ni miongoni mwa wanawake ambao wanateswa sana na mapenzi. Unaambiwa kwamba mpaka kufikia umri huu alionao sasa ameshakuwa katika mahusiano rasmi na watu wawili tu, ambapo mahusiano yake ya kwanza ya kimapenzi alideti na mchezaji mwenzake wa timu ya taifa ya Uswizi ya wanawake anajulikana kwa jina la Ramona Bachmann, ambaye pia huyo bidada ni striker wa timu ya wanawake ya Chelsea. Sasa unaambiwa mahusiano kati ya Alisha Lehman pamoja na Ramona Bachmann yalidumu kwa takribani muda wa mwaka mmoja tu, yakaja yakavunjika, na bahati mbaya kwamba sababu ya kuvunjika kwa mahusiano yao hayakuwahi kuwekwa wazi mpaka hivi leo. Lakini baada ya mahusiano yao kuvunjika 2021, ndipo Alisha akaja kukutana na Douglas Luiz, mchezaji wa timu ya taifa ya Brazili, lakini pia wakati huo alikuwa anahudumu kama kiungo katika klabu ya Aston Villa ya wanaume. Sasa baada ya kukutana kwao, hawa watu wawili wakaanzisha mahusiano rasmi ya kimapenzi, na haya ndio yanakuwa mahusiano yake ya pili Alisha Lehman, baada ya yale ya kwanza ambayo alikuwa akideti na mdada mwenzake, namaanisha Ramona Bachmann. Unaambiwa mahusiano kati ya Douglas Luiz pamoja na Alisha Lehman yalikuwa mahusiano fulani ambayo watu wengi walipredict kwamba ni mahusiano mazuri na yenye furaha sana, lakini bahati ambavyo ilikuwa mbaya upande wa Alisha ni kwamba mahusiano yao pia yalidumu kwa mwaka mmoja vile vile, ambapo unaambiwa safari hii sasa Alisha Lehman pamoja na Douglas Luiz walikuja kuachana, na sababu kubwa ambayo ilipelekea waachane ilikuwa ni wivu wa kimapenzi kutoka kwa Douglas Luiz, na hii ni baada ya kuona mke wake Alisha Lehman alikuwa akiingia mikataba ambayo kwa upande wa Douglas alikuwa anaona mikataba ile haikuwa sahihi kwa mke wake kuingia. Mfano, kuna mkataba ambao ulimtaka Alisha Lehman kwenda kutengeneza kalenda ya mwaka. Sasa swali lilivyokuja kwa Douglas, Douglas alijitahidi kuzuia kwa kuwa aliona mkataba ule haukuwa sahihi kwa mke wake kuufanya, ila kwa upande wa Alisha, yeye binafsi yake aliona kwamba sasa ni wakati wa yeye sasa kwenda kuionyesha dunia upande wake wa pili nje ya mpira wa miguu, na hiyo ndio ikawa sababu kubwa ambayo ilipelekea Douglas, kutokana na wivu aliokuwa nao, akaona ni vyema tu wapige chini mahusiano yao na kila mtu ashike hamsini zake. Sasa unaambiwa baada ya kutengana wawili hao, bibie Alisha Lehman aliweza kupitia baadhi ya majaribu ambayo ilikuwa ni ngumu kwa mtoto wa kike wa kawaida kuweza kuyaruka. Mfano, wakati yupo single alipata dili kutoka kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa maudhui ya ngono mtandaoni inajulikana kama OnlyFans, ambao wenyewe walimpa ofa Alisha Lehman ya kujiunga na mtandao wao kisha kumpa kiasi cha dola 10,000 katika kila posti ambayo yeye angekuwa anaifanya. Na ikumbuke kiasi cha dola 10,000 ni sawa na kiasi cha pesa za Tanzania shilingi milioni 26. Lakini Alisha aliweza kuruka mtego huo na kukataa huo mkataba aliopewa na OnlyFans. Baada ya muda kidogo ikaja jaribio la pili ambapo Alisha alikuja kukutana na mmoja kati ya wasanii wakubwa sana duniani anajulikana kwa jina la Drake. Sasa unaambiwa Drake alimpa ofa Alisha Lehman ya kwenda kulala naye usiku mmoja tu na kisha kupewa dola za Kimarekani 11,000. Lakini hiyo pia haikuwa ishu kubwa kwa Alisha Lehman kwa sababu aliweza kuipiga chini ofa hiyo, na Drake pamoja na walimwengu wengi walishindwa kuamini kwa kile kilichotokea.
Baada ya kuona mrembo huyo ameipiga chini ofa aliyopewa na msanii maarufu ulimwenguni Drake, kitu ambacho ni ndoto ya warembo wengi sana duniani kuweza kukutana na watu kama wale na kuweza kuspendi nao usiku mzima, jambo ambalo lilisababisha Alisha aweze kutrendi sana kwa wakati ule, na hiyo ikapelekea hata kijana wetu Douglas Luiz kuweza kupata hiyo taarifa, na nafikiri iliweza kulainisha moyo wake kwa kiasi fulani na kuona sasa kwamba Alisha ameweza kukua na kuanza kujitambua, na hiyo ikapelekea Douglas Luiz pamoja na Alisha Lehman kuweza kukutana upya na kuweza kurudisha penzi lao ambalo lilivunjika kwa muda wa takribani mwaka mmoja nyuma. Na bahati nzuri jambo hilo likafanikiwa, na mpaka hivi leo ninavyokuambia Alisha pamoja na Douglas wamerudisha mapenzi yao na mapenzi yao yapo moto sana, na wote waliweza kuhama kutoka katika klabu ya Aston Villa na kuhamia katika klabu ya Juventus nchini Italy.